Salaam ambapo Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU imetoa wito kwa wanafunzi wanaotaraji kujiunga na vyuo vikuu nchini kufanya usaili kwa umakini na kuzingatia vigezo vilivyowekwa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa udahili na nyaraka Dr. Kokuberua Molel amesema TCU imeandaa vitabu mbalimbali ambavyo vitatoa mwongozo wa namna ya kujisajili na mambo muhimu ya kuzingatia ikiwemo namba za mtihani wa kidato cha nne na cha sita.
Na masuala ya muhimu ambayo ya mwanafunzi mtarajiwa anatakiwa kuyafahamu. Kwanza, anatakiwa kuwa na sifa. Sifa hizo ni kiwango cha ufaulu. Kwanza lazima awe amefaulu kwa kiwango kinachotakiwa, lakini kufaulu sio kufaulu tu, pia kujua matakwa ya program ambayo pengine yeye anahitaji kuapply. Lakini pia swala la msingi zaidi, anatakiwa kujua kwamba usajili anafanya yeye mwenyewe kupitia tovuti ya tume kwa kuwa na vitu viwili vikubwa. Tuna index number, mtihani wake wa kidato cha nne na mtihani wa kidato cha sita, na atatumia, kuna utaratibu wa kitabu cha maelezo ya namna ya ku apply, na hicho kitapatikana kupitia tovuti, lakini pia kutakuwa na copies ambazo zitapelekwa sehemu mbalimbali hasa kwenye maktaba za mikoa na vingine vitapatikana hapa ofisini. Na wanatakiwa kujua kwamba bado hatujafungua mfumo wetu wa udahili, lakini tunatarajia kufungua mapema iwezekanavyo ili kuwaruhusu kuweza kujisajili.
Molel ameongeza kuwa vitabu hivyo na taarifa muhimu zinapatikana katika maonyesho ya vyuo vikuu nchini ambapo zaidi ya vyuo 60 vinashiriki katika maonyesho hayo vikiwemo vyuo 12 kutoka nje ya nchi. Kwa mujibu wa TCU, usajili mtandaoni utaanza tarehe 20 mwezi huu kwa wanafunzi waliofaulu kidato cha sita na wanaoomba vyuo vikuu kupitia stashahada.